Wizara ya Ujenzi, bodi hii tuna matumaini nayo sana, na bodi hii itakuwa ni kiungo kizuri kati ya wizara pamoja na TANROADS kama bodi ya ushauri kama jina linavyojieleza. Kwa hiyo kwa yale ambayo nitayazungumza hapa ni katika kuwakabidhi majukumu yenu na kuwapa confidence kwamba mfanye kazi kwa kujiamini, na muda wowote ambapo mtanihitaji nitakuwa tayari kuwapa ushirikiano, kwa sababu bodi ikifanya vizuri, taasisi yetu ya TANROADS itafanya vizuri, lakini hata wizara kwa ujumla wetu tutakuwa tumefanya vizuri. Kwa hiyo it's a win-win situation. Na niliwaambia management kwamba ukiangalia wizara na taasisi zake na ukafanya weighted average ya majukumu, unaweza, I think it's fair to say kwamba TANROADS inaweza ikachukua labda 80% ya majukumu ya wizara, kwa sababu ina jukumu kubwa sana la kuwahudumia Watanzania kwenye majenzi ya barabara, madaraja na majukumu mengine ambayo yako chini ya TANROADS. Kwa hiyo nikawaambia kwamba itakuwa sio jambo la ajabu kwangu mimi kuonana mara kwa mara na bodi hii, lakini na management pamoja na watumishi, kwa sababu ninajua tukitimiza wajibu wetu kwa taasisi hii ya TANROADS tutakuwa tumetimiza wajibu 80% ya kazi zote za wizara. Kwa hiyo naomba mtuvumilie pale ambapo tutakuwa mnatuona kwenye corridors zenu mara kwa mara, ni katika kutambua hilo, na ninajua katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, Watanzania kwanza wana imani kubwa na taasisi yetu ya TANROADS, wana matarajio makubwa. Kwa hiyo lazima tushikamane na kujihakikishia tunajipanga vizuri kuhakikisha imani hii ya Watanzania chini ya TANROADS hii tunaendelea kuilinda na kuwatendea kazi iliyotukuka. Nitazungumza masuala ambayo ningependa yawe vipaumbele vyenu baada ya uzinduzi wa bodi. Jambo la kwanza, ipo changamoto kubwa ya premature failure. Tunajenga barabara kwa mabilioni ya pesa. Kuna kitu nadhani nyinyi kwenye field mnakiita defect liability. Mwaka mmoja na barabara inakuwa kwenye maangalizi, baada ya hapo mkandarasi anakabidhi, alafu barabara hiyo nakuta inatakiwa ikae miaka 20, mwaka wa tatu wa nne barabara imeanza kuwa mbovu. Hilo naomba mlipokee na mlifanyie kazi kwa uzito mkubwa sana. Mkiwa wafanisi katika kufanyia kazi hili na kulisimamia na kudiagnose tunakwama wapi na suluhu iwe nini, tutaokoa mabilioni ya pesa za Watanzania. Premature failure ni moja ya changamoto kubwa ambazo zinaikabili taasisi yetu ya TANROADS. Kwa hiyo kazi yenu nzuri mkijikita katika hili, si tu barabara ambazo tunatumia mabilioni ya pesa zitadumu muda mrefu na kutupa economic value kwa uchumi wetu na kuwapa huduma wa Tanzania, lakini pia pesa za matengenezo ambazo sasa hivi tunazipeleka kwenye kutengeneza barabara hizi ambazo zina premature failure zitaweza kutumika kwenye mambo mengine ikiwemo kuendelea kuongeza mtandao wa barabara za lami nchini na kujenga madaraja. Jambo hili hata sisi upande wa wizara tutaendelea kuwatizama kuona ni namna gani mnashughulika nalo jambo hili muhimu sana. Lakini pia lazima tuangalie hizi premature failure zinasababishwa na nini? Poor accountability. Na nikizungumzia poor accountability, lazima tuangalie value chain ya Kuanzia expression of interest mpaka kumpata mkandarasi kwenda site, lakini akishafika site akianza majenzi, wakati wa kujenga, usimamizi, mkataba tunayoingia, tunaingia katika misingi ipi? Baada ya kuingia hiyo mikataba, contract management ya miradi hii ya barabara na madaraja inasimamiwa vipi? Lakini kabla hujafika hatua ya mkataba, kwenye hatua za manunuzi, mchakato wake unazingatia utawala bora. Sasa ndio maana nimeita value chain ya kujenga miradi ya barabara, madaraja, kwa sababu lazima utrace ili tuweze kujua tunafanikiwa wapi na tunakwama wapi. Lazima tutrace toka mradi uko kwenye idea stage. Umetoka kwenye idea stage umeingia kwenye budget ya serikali. Inaitwa General Procurement Notes inatolewa. Yote hiyo ni chain ya kumpata mkandarasi. Lazima tutengeneze mechanism na bodi mtusaidie katika kutrace weaknesses katika hiyo value chain ziko wapi, na mlete wizarani hatua ambazo tunatakiwa kuchukua kuendelea kuisaidia TANROADS. Kwa hiyo humo utakuta masuala ya manunuzi, mchakato wake, changamoto ni zipi, mikataba tunayoingia na makandarasi tunafanikiwa wapi na weaknesses ziko wapi, tufanye nini? Mkandarasi amepata mkataba, ameenda site, usimamizi ukoje? TECU role yake ni nini kwenye hili? Kama tunatafuta consultant ambaye siye TECU, tunapataje consultant wazuri ambao watasimama kwa niaba ya client, kwa maana ya serikali? Yote hayo sina shaka bodi hii itaweza kutusaidia. Lakini pia mtusaidie kuangalia organogram ya TANROADS. Je, wakurugenzi na watu wanaowasimamia wanafahamu majukumu yao vyema? Kama ni mkurugenzi wa miradi, experience yake, mtizamo wake, uzoefu wake katika uongozi na usimamizi unaendana na organogram ya TANROADS, ataweza kutusaidia katika kusimamia miradi yote nchini ambayo ni ya matrilioni. Wasaidizi wake nani, idara ya miradi, kuna meneja wa miradi ya government ambayo tunaitekeleza kwa kutumia fedha zetu sisi wenyewe za serikali. Arrangement ya idara, meneja huyo, meneja yupo wa miradi ambayo tunaipata kupitia development partners, kushuka kwa watumishi, mkao ukoje na tufanye nini ili tuweze kuwasaidia waweze kutimiza majukumu yao. Hivyo hivyo kwenye idara nyingine, nadhani hapo ndo kuna idara ya mikataba, usimamizi wa mikataba. Nitasema huku kama idara hiyo iko vizuri, kwa nini tukienda field unamkuta mkandarasi, unajiuliza hivi katika huu mchakato alipitaje mpaka akafika hatua hii? Mkandarasi hana vifaa, mkandarasi ni class 1, mkandarasi ukiwa na class 1 sina maana una mtaji according to hiyo class, lakini unakuta mkandarasi anasubiri serikali itoe advance payment, alafu hiyo advance payment ndo akanunue vifaa. Yaani unajiuliza amepitaje kote huku? Mambo ya aibu kabisa. Sasa myaangalie wanapitaje kwenye hizi filters mpaka unamkuta mkandarasi yuko site hana vifaa, uzoefu hana. Na naweza nikasaiti kesi ya Kyela yule yes, bodi chukueni hiyo kesi muistudy, lakini pia mstudy miradi mingine. Kwa mfano huyo huyo hana vifaa mpaka sasa hivi tunabanana naye, alipewa kilomita 54, Kule Sengerema Nyehunge. Ndio ile nilivyoenda Kyela namwambia we kama kilomita 32 zinakutoa jasho, zile 54 utawezaje? Mpaka sasa hivi zile 32 bado, zile key personnel ambao wanatakiwa wawe site bado, mitambo ambayo inatakiwa kuwa site bado, lakini mkataba ameingia. Ukigusa watasema peleka mahakamani. Sasa kesi kama hizo ziko ngapi? Miradi kama hii. Kwa upande wa contract management na administration ya manunuzi, kuna changamoto nyingine, variation imekuwa tatizo kubwa sana. Mtu ana design, ana build, lakini kwenye utendaji analeta tena proposal addendum, bwana, kwa gharama ambazo tumeingia kwenye mkataba hela haitatosha. Kwa hiyo mkitizama kwenye practice iliyopo, variation zimekuwa kidonda ndugu. Tusaidieni tuondokane na masuala ya variation. Mfanye diagnosis, kwa nini nature ya hizi variation inatokana na nini na tupate dawa gani ya kutibu hili. Ukisikia tu variation maana yake gharama zimeongezeka. Juzi Ring Road ya Dodoma tuliingia mkataba, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akatoa maelekezo kufika Disemba 2024 barabara iwe imekamilika. Lakini mkandarasi unakuta anafika pointi anapunguza spidi ya kazi akisubiri kwamba ameleta variation wizarani. Unatizama variation bilioni 175 utaipata wapi? Yaani kama unabadilisha gia angani. Namuuliza hizi bilioni 175 unaomba variation kama unaomba pipi? Lakini nimshukuru Katibu Mkuu, baada ya kufanya citations za barabara, kumbe ule mkataba na ile C, nadhani mnaita C20, tumejenga barabara nyingi nchini ambazo ziko kiwango hicho. Kwa mfano ile ya kuanzia Mlandizi kuja Morogoro, ile si ni C20? C20. Lakini malori si yanapita hapo yote yanayotoka Dar es Salaam kwenda nchi za nje, kupita hapa kwenda DRC, Burundi, Rwanda, na imekaa miaka mingapi? Tulivyoingia kwenye mkataba jenga barabara hiyo kwa kiwango hicho Ring Road, akasema hamna shida. Lakini yuko katika ujenzi anasema kuna variation. Shilingi ngapi variation? Bilioni 175. Sasa masuala kama haya kayaangalieni. Variation ni changamoto kubwa sana. Lakini pia muiangalie TEKU. TEKU tungependa iwe ni taasisi ndani ya TANROADS ambayo ina uwezo wa kusimamia miradi kama consultants. Sasa hivi utakuta miradi mikubwa mpaka tupate consultant wa nje. Lazima tujenge capacity ya ndani. Je, TEKU mahali alipo sasa anahitaji nini? Lazima mfanye SWOT analysis ya TEKU, tuangalie namna ya kuisaidia ili iendelee kuisaidia nchi katika kusimamia miradi inayosimamiwa na TANROADS, ili with time tufanye import substitution ya utaalamu ambao tunapoteza mabilioni ya pesa kulipa consultant wa nje, na wakati tunaweza tukaimarisha TEKU ikakuwa kama taasisi na tukachukua vijana wengi ambao wanamaliza katika hizi taaluma za uhandisi na taaluma mbalimbali ambazo zinahitajika kwenye majenzi ya barabara na madaraja. Haya yote niliyoyataja, kila segment katika kubainisha kwa nini tunapata hizi changamoto, lazima tuseme bila kumung'unya, changamoto ya rushwa pia ipo, na tuwe tunaisema bila kupepesa macho. Changamoto ya rushwa pia ipo. Sasa tusaidieni kuhakikisha hii value chain ambayo nimeitaja, kuanzia hatua za manunuzi kuja kwenye kusaini mikataba, Kuja kwenye kusimamia mikataba, ina maana katika kusimamia miradi, hayo masuala ya variation, premature failure, barabara imeshajengwa lakini baada ya miaka michache imeshaharibika. Kwenye hiyo value chain pia lazima tupambane na changamoto ya rushwa na tuchukue hatua. Mimi nitafurahi bodi nikisikia mmefanya maazimio ya watumishi wachache ambao wanakuwa sio waadilifu. Nitafurahi kuwa napata kesi mnaniletea kwamba waziri, hatujasubiri wizara mchukue hatua, kuna mtumishi huyu tumebainisha changamoto moja, mbili, tatu, achukuliwe hatua za kinidhamu kwa mujibu wa sheria ya utumishi. Nitafurahi sana ili tujenge timu ambayo itakuwa tayari kuwatumikia Watanzania. Lakini katika majukumu yetu lazima tuangalie sustainability ya nchi. Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana kwa dira na dhamira yake ya kuendelea kuongeza fursa kwa Watanzania kupitia kufungua nchi, lakini kupitia mazingira wezeshi ya uwekezaji na ufanyaji biashara na ujenzi wa viwanda katika nchi yetu, ili dunia ije iwekeze hapa, izalishe hapa. Na ndio maana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaendelea kuipa kipaumbele kikubwa sana wizara yetu ya ujenzi kwa kuhakikisha inapata bajeti na tunajenga mabarabara maeneo mbalimbali nchini kwa matrilioni ya pesa. Hiyo ndiyo commitment ya Mheshimiwa Rais, lakini lazima tumsaidie katika kutranslate vision hii na dhamira hii ili iweze kuwa real opportunity kwa Watanzania, hususan vijana ambao tuna jukumu la kuwazalisha ajira ili waweze kuajiriwa. Na sisi sekta ya ujenzi tunalo jukumu la kuhakikisha tunaendelea kujenga mawanda na kupanua wigo wa uzalishaji ajira kwa Watanzania. Sasa hii inanileta kwenye swala la makandarasi wazawa. Ukiangalia namna TANROADS inavyofanya manunuzi, terms of reference za kupata wakandarasi, bodi tusaidieni tuone ni namna gani terms of reference zinaweza zikawa na nakumbuka ile ya most favored nation, lakini in this case unaweza tukasema most favored local contractors, yani kuangalia sio affirmative action, lakini natafuta the right word, lakini lazima bodi mtusaidie kufanya uchambuzi wa makandarasi wazawa na takwimu kama nazikumbuka vizuri. CRB mmekuwa na ERB katika kazi ambayo nimefanya na nyinyi, kama nakumbuka takwimu vizuri, kwenye makandarasi takriban 15,000, na ukichukua kazi ambazo zinatolewa kwenye sekta ya ujenzi na wizara na TANROADS, nadhani asilimia 49 au asilimia 54 keki inachukuliwa na wakandarasi wazawa, si ndio? Ehe, alafu 46 ndo wakandarasi wa nje. Lakini ukiangalia kwenye asilimia unaona wazawa wana asilimia kubwa, makandarasi wa nje wana asilimia ndogo. Lakini ukipeleka kwenye numbers ndo unaona tatizo liko hapo. Hii asilimia 49, 46 ya makandarasi wa nje hawazidi 500, lakini hii asilimia 54 ya makandarasi wazawa ni zaidi ya 14,000. Sasa ukiangalia, ukichukua keki ukai proportion kwa 54% na 49, alafu ukachukua watu 14,000 plus ukawapa hako ka kipande, wakipanga foleni hapa, nadhani utaona hiyo jinsi ilivyokuwa Unproportional. Ni unproportional au disproportional? Disproportional. Sasa lazima tuwe na mkakati wa kuwasaidia makandarasi wazawa bila kuathiri viwango vya majenzi. Kwa maana hiyo inaweza isiwe ni rapid plan, ikawa ni gradual, lakini ambayo iko systematic, inawasaidia kuwajengea uwezo. Nadhani bodi mmenielewa. Kwa hiyo tunaweza tukasema we have a 5-year plan ya kujenga capacity za makandarasi wazawa au 10-year plan, na ikawa ni legacy ya bodi hii ambayo naizindua. Year 1 tuna milestones hizi ambazo tunatakiwa kuziachieve, year 2, year 3. Kwa hiyo baadaye na baseline ni hizo asilimia nilizowaambia. Baadaye utakuta kwenye keki imetoka 46, imetoka 40, 54, imeenda 60, imeenda 70. Ndivyo tunaweza tukajenga sustainability kwa kuhakikisha kadiri uchumi wa nchi unavyokuwa na hitaji kubwa la ajira kwa vijana wetu ambao ni wasomi, wanamaliza vyuo vikuu, mainjinia wazuri, lakini ili uweze kuwa injinia mzuri na mzoefu lazima upate kuapply kile ambacho umekisoma darasani, lazima ukiapply field, na field ndo kazi kama hizi. Kwa hiyo kadri tunavyopanua mawanda ya kazi na kuwa na affirmative action, sijui kama ni the word, lakini tunaweza tukatafuta neno letu wenyewe, lakini nadhani mmenielewa. Hii ipo pia kukaa nao kupitia associations zao kuangalia, na tumepanga kuita makandarasi wazawa, nadhani ni mwezi huu kuelekea tarehe 21, tujadiliane nao, na bodi hii nitawaalika wote mje tushiriki, tusikilize, tujadiliane nao. Alafu baada ya hapo maazimio ya mkutano ndo sasa yakatusaidie katika kazi zetu na mipango yetu. Lakini changamoto za foreign exchange na bajeti yetu, asilimia kubwa kama ni mkandarasi wa nje utakuta sio hela yote anayolipwa hapa itabaki hapa nchini, kuna nyingine itaenda nje. Lakini kama ni wakandarasi wazawa na tuna mpango mkakati wa capacity building wa kuwajengea uwezo, kadiri wanavyozidi kuwa na uwezo wa kujenga miradi mikubwa, basi hela hiyo inabaki nchini na tusaidia kujenga uchumi wetu. Kwa hili naamini mtaweza kutusaidia vizuri. Lakini katika majukumu yenu pia kimkakati lazima tuangalie TARURA na sisi tuna cross cut wapi na kimkakati tushirikiane katika maeneo yapi, kwa sababu sheria ya barabara bado inarudi Wizara ya Ujenzi, na tulikasimisha majukumu ya ujenzi wa barabara kwenye wilaya, kwenye kata, kwenye vijiji huko kwa TARURA. Lakini ningependa kuwakumbusha bado jukumu la usimamizi wa barabara nchini lipo chini ya Wizara ya Ujenzi. Kwa hiyo wale ni mapacha. Lazima huyu Doto tuendelee kuwa naye na kushirikiana naye kimkakati ili kuweza kumsaidia Mheshimiwa Rais kuhudumia Watanzania kupitia taasisi mbili, TARURA na TANROADS. Kwa upande wa mawaziri, mimi na Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa tumeshakubaliana kuwa strategic katika kuimarisha mashirikiano haya kimkakati. Kwa hiyo hata ngazi ya bodi mnaweza mka reach out kwenye counterpart wenu upande wa bodi ya TARURA mkashare na mikakati ambayo tunaweza tukaitekeleza pamoja kuwasaidia Watanzania, tufanye hivyo. Lakini nimependa kwenye hotuba ya mtendaji mkuu kwamba mawazo ya bodi zilizopita ni jambo zuri mkafanya literature review. Bodi zilizopita walijadili yapi, waliamua yapi, yapi yametekelezwa, yapi bado, yapi yanaweza katusaidia katika mipango hii tunayojadili. Kwa hiyo hiyo institutional memory inaweza ikawasaidia pia. Lakini na nyinyi kujijengea uwezo.
Hata mimi nilikuwa naomba KM kwamba kwenye mambo ya build and design kuna zile kozi za FIDIC, si mnaziita FIDIC. Mimi nikasema huwa sipendelei sana safari za kwenda kusomea nje, kama ni kusoma tushaendaga huko, tumesoma tumemaliza. Ni muda wa kumsaidia Mheshimiwa Rais kujenga nchi. Lakini Arusha pale Esami si wapi, kama kozi hizo zipo, naiba wiki moja pale naenda nakuwa mwanafunzi, ili nikiwa naenda kwa makandarasi huko nakutana na management ya TANROADS wakizungumzia mambo ya design build, na mimi nakuwa ninauelewa. Kwa hiyo hata bodi kuwa na program ya capacity building kwa ajili ya bodi, mimi naona ni jambo la muhimu sana. Ni uwekezaji ambao utalipa kwa sababu nyinyi ni think tank ya kuisaidia wizara. Naamini CE kwenye hili utawapa ushirikiano. Lakini mfuko wa Road Fund, kwenye Kiingereza wanasema follow the money. Ipo miradi ya TANROADS tunategemea mfuko wa Road Fund. Mstadi DNA yake, kile ambacho tunakipata kutoka kwao, lakini hakitoshi. Asilimia, nadhani tunapata 40% ya mahitaji. Sasa hiyo 60% tunaipataje? Mtakapopata muda KM anaweza akawa take through, lakini hata CE yale tunayopanga kwenye wizara, bahati nzuri huwa tunamuita, tunajaribu kuona ni namna gani tuko kwenye kujadiliana na Wizara ya Fedha, pia Wizara ya Mipango na Uwekezaji, kwa sababu serikali inafanya kazi kubwa ya kuongeza mitandao ya barabara za lami. Kazi hii nzuri inakuja inaambatana na hitaji la kuzihudumia. Hudumia hizo mpya, lakini kuhakikisha hata zile za zamani hazirudi kuharibika, maana zikiharibika tumeshatumia mabilioni ya kuzijenga, zisipohudumiwa katika kuzikarabati, ina maana tutarudi tena kujenga upya, tumia tena mabilioni. Kwa hiyo tuko tunaumiza vichwa kuangalia namna gani tutawasaidia Road Fund waweze kutunisha mfuko ili waweze kuendelea kuhudumia barabara zetu. Kwa hiyo mkipata muda mkapitia structure yake, mfuko wake, yale ambayo tunafikiria wizarani, mnaweza mkatusaidia tukaunganisha mawazo ili tuweze kusaidia huu mfuko. Baada ya kufamiliarize haya niliyoyasema, ninawa encourage sana msifanye desk work, mwende field. Endeni field, msaidie waziri, msaidie mheshimiwa naibu waziri. Mimi naenda kaskazini, nyinyi mnaenda kusini, Kema anaenda mashariki, kwenda kusimamia miradi na mabilioni haya ambayo Mheshimiwa Rais anahangaika yanapatikana kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania. Kwa hiyo pamoja na desk work, matarajio yangu ni kwamba mtakuwa na ratiba ya kujipangia kwenda kusimamia miradi na kuchukua hatua. Yale ambayo yako chini ya mamlaka yenu chukueni hatua. Yale ambayo mnahitaji yaje wizarani leteni tuchukue hatua. Lakini malengo ni kuhakikisha tunazidi kujenga TANROADS bora, TANROADS ya mfano kimataifa, TANROADS ambayo inasimamia kila senti ya fedha ambayo serikali inaipatia katika kujenga miundombinu hapa nchini. Kwenye masuala machache yale ambayo nilikuwa naona ni ya muhimu ni hayo, lakini kwa sababu leo ni siku ya ufunguzi, ndio mwanzo wa kupata mjadala huu, na kama nilivyosema mwanzo, hii think tank au bodi ya ushauri ni chombo ambacho mimi pamoja na wenzangu upande wa wizara tunakithamini na tuna matumaini nanyi, na ninaamini kupitia kwenu tutaweza kuleta transformation kubwa kwenye taasisi yetu ya TANROADS. Niwapongeze mtendaji mkuu wa TANROADS, wakuu wa idara, Na watumishi wote wa TANROADS kwa kazi nzuri ambayo mmeendelea kuifanya. Haya niliyoyasema ni katika kuwasaidia muwe bora zaidi. Na TANROADS ukiangalia kwenye historia toka imeanzishwa mwaka 2000, ni moja ya taasisi nchini ambazo huwa ziko effective katika kusimamia yale ambayo walipewa kuyasimamia. Sasa kama mko effective, tunataka muwe effective zaidi. Ndio maana tunataka mwende kwenye hii direction ambayo nimeisema. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba management mtaipa ushirikiano wa asilimia zote bodi, ili bodi iweze kushirikiana nanyi na kupitia bodi pamoja na management kusaidia wizara, na wote kwa pamoja tuweze kuwahudumia Watanzania kwa viwango vya hali ya juu. Baada ya kusema hayo, nifanye sasa lile jukumu ambalo limenileta la kufanya uzinduzi wa bodi. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa bodi, katibu mkuu, naibu katibu mkuu na viongozi wote mlioko hapa, ndugu wanahabari, baada ya kusema haya niliyosema, sasa nachukua fursa hii kutamka kwamba Bodi ya Ushauri ya Wakala ya Barabara Tanzania, yani TANROADS, imezinduliwa rasmi na ninawatakia afya njema na kila la heri katika majukumu yenu mapya.